Hayo ni kwamba hali ya wasiwasi imegubika kijiji cha Nyabworoba Marani, kaunti ya Kisii, huku zaidi ya familia 50 zikihamishwa katika shule jirani baada ya dalili za maporomoko ya ardhi kuonekana. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizuru kijiji hicho na kutuandalia taarifa hii.
Katika kijiji cha Nyabworoba, eneo la Marani, kaunti ya Kisii, nyuso za wenyeji hapa zimesawajika. Hapo jana mbiu ya mgambo ilipigwa katika kijiji hiki baada ya dalili za maporomoko kuonekana. Mwanajiolojia John Manyara alitoa tathmini ya nyufa hizi.
What we are seeing here, we're having what we call a landslide in its initial phase. Already, we have a fault line, as you can see where I'm standing here. This is already a fault line. And this fault plane, actually fault area, is covering an area of 1 kilometer square. So far, the land has sunk for 2 feet. It has moved down 2 feet and then it has gone, actually sunk down 2 feet.
And there's a lot of land movement, land is separating and is sinking down. And as we have seen, it has sunk like 5 feet down.
Ni jambo ambalo limewatia wasiwasi wenyeji hapa, kwani hata nyumba zao zimeanza kufanya nyufa.
Nyumba ngine hiyo hiyo nilihamia imepasuka. Kwa saa hizi watu yangu hawaishi hapa, wanaishi Nakuru.
These people, this village, the whole of it is affected.
Kulingana na wenyeji, kati ya mwaka wa 1968 na 2010 maporomoko yalitokea hapa. Mwaka huo wa 2010 nyumba ya mzee Josephat Makori ilididimia kutokana na mmomonyoko wa ardhi.
Nyumba yangu iliingia chini kabisa. Hata saa hii tukichimba hapo tutaweza kukuta hiyo nyumba iko hapo chini.
Na tena wakati huu manyumba imeporomoka, hata penye nilihamisha nyumba tena imeporomoka, imepasuka, imeisha, hatuna mahali pa kukaa.
Kwa sasa serikali imeanzisha mchakato wa kuhamasisha wanakijiji hawa pamoja na wale wanaotoka eneo la Manga kutafuta makao ya muda mfupi katika shule jirani.
Because of life and saving life, we have asked all those people affected here, could be about 50 households or more, children and women and men, to move to the nearby primary school and secondary school to take refuge there for the time being as we ascertain the magnitude of this fault.
And with the chief and the DC of the area, and we are lucky we also have the member of the county assembly, that the arrangement on the movement will be coordinated properly.
Wakazi sasa wanasubiri kuona ni hatua zipi serikali itachukua kuwaokoa kutokana na janga hili. Huku shughuli ya uokoaji ukianzishwa rasmi katika kijiji hiki, wito unazidi kutolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba waathiriwa hawa wameweza kupata msaada, angalau wapate jinsi ya kujikimu kimaisha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Marani, kaunti ya Kisii.